Angalia, fanya hivyo kaka.
Baba, Baba, Baba milele.
Fanya hivyo. Nimempata baba, baba wa milele.
Nimempata Baba, Baba milele, Baba, Baba, Baba.
Ile imetoka saa ile ya nimempata baba, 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 nimempata baba, baba wa milele.
Nimempata Baba milele, Baba, Baba, Baba milele.
Obvious, sijakosea. Nimempata baba, baba wa milele, nimempata baba, baba wa milele.
Nimempata Baba, Baba milele, Baba, Baba, Baba milele.
Nimempata baba, baba wa milele, nimempata baba, baba wa milele.
Nimempata Baba, Baba milele, Baba, Baba, Baba milele.
Nimempata baba, baba wa milele, nimempata baba, baba wa milele. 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 Bwana nimeokoka, Yesu ni Bwana. Kazi ipo. Ah! Lakini wakati umeniimbia sasa na Nairobi asaidie. Mbele Mungu awabariki. Amen. Amen.
Kwa barikiwe.
Amen. Hey, Rehema unajua kucheza. Wewe ni dansa wewe. Wewe ni dansa mkubwa. Rehema ni dansa. Pigeni makofi Rehema. Amenichokesha. Nimeng'ang'ana lakini simuwezi. Nimempata. Hawa watu Mungu amewabariki. Mmebarikiwa hata kuliko bishop. Amen. Unajua ni vizuri kuwapatia nafasi vijana wetu, na wao wawe uhuru, wajisikie kwamba wakienda kanisani wanapata nafasi. So kweni free, maana ni nyumba ya Bwana. Na hauimbii shetani, unaimbia Mungu. Nyimbo zinazotoka ni za Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Nataka tuende na wakati. Saa hii saa 8, tukimaliza ikifika saa 9 tuwe tushamalizana na vitu. Si ni sawa? Muda mzuri huu. Tunaenda moja kwa moja katika neno letu la siku ya leo kabisa, nikijamulisha pale ambapo watoto wangu wote kuanzia Sunday school na teenagers, vijana na hata ibada iliyopita. Amen. Vizuri sana. Amen. Nenda pale katika kitabu cha Wafalme 18, Wafalme wa Kwanza 18. Wafalme wa Kwanza 18 kuanzia 20. Oh. Fungua moyo wako tu mahali ulipo na Bwana akakubariki. Hili ni neno ambalo kuna watu, yani ni neno ambalo linakusii kwamba umwamini Bwana Mungu wako hata kama kuna watu wanaamini miungu yao. Amen. Kama kuna watu washawahi kukuombea mabaya, wanategemea mizimu miungu yao, wanategemea midomo yao. Oh my Lord, hili neno likakubariki. Wewe ni Eliya na Mungu wa Eliya ndio uko naye. Kama Mungu hakuaibisha Eliya, ijapo alipitia vita vingi mpaka watu wa nyumbani kwao, manabii aliyowategemea wakauawa, akabaki peke yake. Kama kuna watu katika familia yako walikuwa wameamini Mungu, hata wengine walikuwa umebaki peke yako, una struggle, unaamini kwamba ile familia mimi ni fighter, ya kwamba ni lazima pale, hata kama kuna mizimu ilinena vibaya juu ya hiyo familia yangu, mimi Mungu wangu ataninenea kinyume na wale ambao walikata tamaa. Amen. Mungu wa Eliya aliyetenda muujiza akakutendea muujiza. Oh my Lord. Na mtu, haijalishi wewe ni mama ama wewe ni baba ama wewe ni kijana, nguvu za rohoni haziangalii mama wala mzee wala kijana, zinaangalia roho inayoamini, zinaangalia roho iliyo na ushupavu, zinaangalia roho iliyo na mwelekeo, zinaangalia roho iliyo na imani. Niliwaambia kutoka juzi, kinachofanya mtu aanguke ama akate tamaa ni mawazo. Ukiwaza ya kwamba sitaweza, kweli hautaweza. Lakini ukiwaza niko na Mungu nitaweza, mwanangu, haijalishi, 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 wewe utaweza. Atakuwezesha Mungu wa Eliya. Hata kama kuna watu wanaongea na miungu yao, wanakuangalia ukienda kanisani, wanakuangalia ukiomba, hata wanapata habari ya kwamba wewe unafunga ukiomba, hata wakijua, usijali. Manabii wa Baali walijua. Oh, Yesu, Yesu. Yesu. Mungu akakubariki. Baba, tunalibariki jina lako na neno lako. Kuna wanawake na kuna wanaume, kuna mabinti na kuna wavulana walitoka katika matumbo ya mama yao, lakini wewe ndio ulikuwa muumba, ukaumbia riziki zao, lakini imekuwa riziki zao zinatumika kwa watu wengine, maana wanategemea miungu yao. Lakini kwa neno hili ambalo lilipatikana ushindi kwa Eliya, hata naye atakapoenda kusikiza neno hili, Bwana asinitazame mimi tu, bali atazame nguzo za hili neno ambalo linaenda kumpatia ushindi.
Maana baba yangu alisema imani chanzo chake ni kusikia. Imani chanzo chake ni kusikia. Tusiposikia hatuna amani, hatuna imani. Lakini kwa sababu tuna wakati wa kusikiliza neno lako, tumetoka kukutolea. Kuna watu wengi wameimba wakakushuhudia, na hayo yote ni kazi yako, lakini hili neno ni kazi yako pia. Na ndio maana ndio wakati sasa kwamba hatutatoka kanisani tu jinsi tulivyo bila kusikia ujumbe wako. Je, utaenda kunena nini na yule mama? Unanena nini na yule msichana? Unanena nini na yule mzee? Unanena nini na yule mvulana? Na yule mtoto? Yule ambaye ana mawazo mazuri katika hiyo familia na ana mawazo mazuri katika maisha yake. Unamnenea nini wakati kuna miungu mingine ambayo ilinena kinyume na mama yake na babake, na hiyo miungu inamuandama mpaka sasa? Baba, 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 ni wakati wa kwenda kunena na mtoto wako, ukajidhihirishe katika maisha yake kwamba Bwana unaweza. Kama hujawahi kuingia gari katika nyumba yao, unauweza. Kama watu hawajawahi jenga na nyumba ikasimama, unaweza. Hawajaolewa na kutolewa mahari, unaweza. Watoto hawajawahi fanikiwa kusoma na kumaliza, hakika unaweza. Huduma haziendelei, Bwana unaweza. Baba, unaweza kuwafungulia milango, unaweza kuwaibisha manabii wa Baali, unaweza. Unaweza. Tunapoenda kusikia neno hili, wacha nguvu zikatujae, imani iliyo na uhakika, imani iliyo na ngao. Katika jina lako Yesu Kristo tumeomba na kuamini neno lako. Amen. Mwambie mwenzako unaweza. Usikate tamaa. Hata kama watu watakuacha na watu watakutenga, wakuone haufai, lakini Mungu anaona kufaa kwako. Sitaki katekate. Oh my Lord. Mimi nikitazama nyinyi sioni maskini. Sijui kwa nini nyinyi mnajiona ni kama ambaye mnaona mmefeli na maisha. Ukiangalia hivi katika maisha yako, mandoto zako, madreams zako, unaona kufeli ama unaona kufanikiwa? Unaona kufanikiwa kabisa. Fanya mkono hivi, sema mimi ni shujaa, mimi ni mbarikiwa, mimi ni fighter wa Yesu, mimi ni muwini, mimi ni mshindi. I'm sorry. Ukashinde. Daudi hata wengine wale familia walitishiwa na Magoliati, wakarudi nyuma mpaka wakaacha kuabudu Bwana, wakaingia katika ushirikina. Umebaki wewe tu unamwamini Mungu. Saa hizi uko Jerusalem, saa hizi uko Jerusalem. Who are you? Wewe ni nani kwa Mungu? Kuna kitu na Mungu wako, kuna imani inaendelea kukuvuta mwanangu, usikate tamaa, usikate tamaa, usikate tamaa. Kama kuna wengine walishindwa, hawakubarikiwa, hakika hutashindwa, utabarikiwa. Oh my God. Kuna jambo litakaa, kuna jambo litatendeka kupitia hiyo imani ulionao. Mimi naona ushujaa wa mtu, naona ujasiri wa mtu. Sio rahisi kukaa kanisani mpaka masaa haya, na wenzako walitoka mapema, lakini wewe umebaki. Kuna kitu ambacho Mungu amekubakishia kipate ili uwe shujaa. Oh, ishekatana. Mungu aanze makao na wewe. Mungu aanze makao. Aanze makao. Aanze makao na wewe. Shikilia roho yako tu. Mkono mwingine uinue juu. Jitamkie mara saba, mimi ni mbarikiwa. Hiyo ni ya kwanza. Hiyo ni ya pili.
Hiyo ni ya tatu. Hiyo ni ya nne. Hiyo ni ya tano. Hiyo ni ya sita. Ya saba. Shika tena. Sema mimi ni mshindi kwa hii maisha. Hiyo ni ya nena ya tatu. Nena ya nne. Nena ya tano. Nena ya sita. Shauti kwa nguvu. Yes. Wewe ni mshindi. Hata kama kuna watu walikuacha katika kipindi cha shida, hakika Mungu hakukuua, Mungu hakukuacha. Wewe ni mshindi. Kama kuna watu familia yako, ingine kuna watu ulikufiwa na babako wakati unamhitaji, ulikufiwa na familia yako wakati unamhitaji, ukawacha ni kama umekuwa yatima, hauna ngao, hauna wa kutegemea, umebaki wewe peke yako, ndugu zako unawaona kabisa wana mwelekeo. Hakika ninakupatia roho ya ushujaa. Kuna kitu kinaenda wewe ndio utakuwa baba. Hata kama wewe ni msichana, utakuwa na roho ya baba, utakuwa na roho ya kurithi, utakuwa na roho ya kulea, utakuwa na roho ya ushindi, utakuwa na roho ya kufanikiwa, utakuwa na roho ya kutoboa. Hata kama uliolewa, unaona huyu mwenzako ni kama anakuregesha nyuma, Yesu hatawahi kukuregesha nyuma. Unaona mwanaume anakuregesha nyuma ama mwanamke anakuregesha nyuma, rabo seketaya, wewe ni mshindi. Na kuwekea roho ya ushujaa, yaani ile temperature ya kuwa na imani, ile temperature ya kwamba mimi ni mshindi. Utafanyiwa harusi kuliko wengine, kuliko wengine, utajenga kuliko wengine, watoto wako watafanikiwa kuliko wengine. Ninasema tena, kijana utafanikiwa, mama utafanikiwa, mzee utafanikiwa kuliko wengine. Ninanena na wewe, ninanena na wewe, ninanena na wewe, naongea na wewe uliye mahali hapa leo. Siongee na mtu mwingine, wewe niliyebaki na wewe hapa, wewe ndio utafanya hiyo familia isimame, hata kama wengine walikimbia. Maana Elia aliwakwa peke yake, Mungu akamnenea. Alikuwa ako kwa pango yeye peke yake, Mungu akamnenea akamwambia, wewe usikubali kushindwa kama wale wengine walivyoshindwa. Ninaweka roho ya ushindi ndani yako. Wakamfuata watu 50 50, ukafuatwa na watu ambao wanataka kukuangusha. Kuna watu walikuja kwako walikuwa hawana nia nzuri. Kuna watu walikutana na wao walikuwa hawana nia nzuri, walikuwa na mipango ya kukuangusha. Hata maombi yao yalikuwa ni ufe, hata maombi yao ni kwamba uanguke, lakini yuko Mungu, yuko Mungu wa Israeli, yuko Mungu wa Israeli, yuko Bwana wa mabwana. Kuna watu wanakuombea ufe, kuna watu wanakuombea uhangaike, kuna watu wanakuombea usambaratike. Kuna watu walikuja kwako ukawaona ni watu wazuri. Mimi ninaongelea about you, naongelea kuhusu yako. Haijalishi awe ni rafiki, awe ni mume, awe ni bibi, awe ni nani, lakini lengo lake na vile alivyokuumiza moyo halikuwa na lengo zuri. Maana kama angekuwa na lengo zuri angekusupport, angekusaidia. Lakini kwa sababu kama ni mzee alikuja kwako, lakini lengo lake kama shaba. Kama mimi nishawahi kuombewa nife katika hili kanisa, kuna watu walikuja wakawahi kuniombea nife na Mungu wa Elia akaniokoa. Hata wewe ninakwambia hivi, hata wewe nakutamkia hivi, hata wewe nakutamkia hivi, pale nyumbani kwenu hawatakuweza, haya maisha yako itakuweza. Baba shamba la baba Never mind, never mind. Kuna kitu Mungu anaenda kuachilia from now. Oh my Lord. Hawakuwa na nia nzuri kwako. Either uwe ni mwanaume ama alikuwa ni rafiki, alikusifia na kukwambia wewe uko sawa, huduma yako ni nzuri, dada ni mzuri, mama ni mzuri, lakini walikuwa na siri fiche. Oh my God. Lengo lao lilikuwa ni kukuumiza moyo. Pale nyumbani usione unasifiwa. Oh, wanaosifia mamako hawampendi, hawakupenda. Wewe ndio unatakikana ile familia uijenge. Naongea na mtu leo, maisha yako yamo mikononi mwa Mungu. Haijalishi watu watakuja na njia gani kwako. Maandiko anasema watakuja kwa njia moja, lakini watakutoroka kwa njia saba. Haijalishi. Oh my Lord. Msichana, usikate tamaa. Msichana, mama uliyeachwa na watoto, usikate tamaa. Ulitelekezwa, usikate tamaa. Baba, usikate tamaa. Mke wako anakuumiza, usikate tamaa. Mama, haushughulikiwi kabisa. Oh my God. Naongea na mtu ambaye usione ni kama Mungu amekuacha. Haujaachwa. Umechekwa sana wewe ambao umekosa mtoto kwa siku nyingi. Uliwa na huyu Yesu wako. Unachekwa na hiyo huduma yako, unachekwa na hiyo imani yako. Walimcheka Elia, lakini walishangaa baadaye. Manabii wa Baali walikuwa wengi, Elia alikuwa peke yake. Acha Bwana akakubariki. Acha Bwana akafanye kitu kwako. Waliomeza nyota yako wataitapika. Waliomeza maisha yako hakuna mahali wataenda. Hawataenda nayo baharini. Haitatumika kwao tena. Waliochukua kizazi chako, watoto wako, picha zako, wakapeana kwa nyoka. Nyoka wanayemwita mzee pale kwa mzimu, wakapeana vitu zako. Oh, Yesu. Kwa sababu ya wakati, some.
Kitabu cha Wafalme wa Kwanza 18 kuanzia 20 nasema,
Oh my God.
basi Ahabu akapeleka watu kwa wana wa Israeli wote, akawakusanya manabii pamoja katika mlima wa Karmeli.
Basi oh my Lord. Jesus. Jesus.
Naye Eliya akawakaribia watu wote, akanena, mtasitasita katikati ya mawazo mawili hata lini?
Jesus. Yesu. Ambuya. Oh.
Bwana akiwa ndiye Mungu, mfuateni, bali ikiwa Baali ni Mungu, haya mfuateni yeye.
Oh.
Wale watu hawakujibu neno.
Mtu wa Mungu hakutaka kushindana na mtu. Tegemea ujuzi wao, wanaotegemea elimu yao, wanaotegemea mganga, wanaotegemea karama zao, ati wakikupiga bako, ati wakikulaani, ati wakikutamkia, kwa sababu wana miungu yao.
Yes. Yes.
Waache waabudu miungu yao, waache tena, mwambie waendelee, kwa maana kuna Mungu unayemwamini.
Amen. Amen.
Oh, ni sababu. Amen.
Amen.
Mama, usiogope. Binti, kijana, usiogope.
Amen.
Usiogope huyo mchawi, huyo mama, sijui jirani, usimuogope. Utaona kati ya wewe na yeye nani mshindi.
Amen.
Si kitambo, si kitambo, hata utakawia. Ikishafika Roho wa Mungu anaanza kukunenea hivi, si kitambo utaona ushindi wako.
Amen.
Ujue hizo zimeshuka. Maliza.
Ndipo Eliya akawaambia watu, mimi nimesalia mimi peke yangu.
Akawaambia watu, Oh my Lord, sina mtu, sina mtu kwa familia yangu, sina mtu. Hata nikiona ni kama wewe wanaomba, lakini ni kama watazame vizuri pale kwa ile nyumba.
Yes.
Mimi ndio naona ni kama mimi nimekuwa fighter peke yangu.
Amen.
Wenzangu wamewezwa na hii miungu hawa wengine. Akaambia watu, unajua kuna sometimes unaweza kujiona kuna wenzako wanaomba pamoja na wao, lakini imani yao ni kukufurahisha wewe mwenyewe. Usije na familia yako hapa, ufikiri familia yako inaomba kama vile wewe unavyojitoa. Ama hata wao wanaokwambia nimeenda kanisani kwingine, wafikiria imani ni hiyo yako iliyo nayo. Hapa inafaa ukitaka kuona baraka zako, usimwangalie mume wako akiomba, usimwangalie mtoto wako akiomba, jiangalie wewe. Huenda wewe ukamuokoa yeye. Amen. Nimesalia peke yangu, niko peke yangu, na wale wachawi ni wengi, maadui ni wengi, wanaokuwazia mabaya ni wengi. Hata huenda wana mikutano yao, wanakutana mahali.
Yes.
Kwa ni mkutano wako ni kwenda kumtafuta Mungu tu kanisani.
Amen.
Hauna mkutano mwingine. Hata umejiepusha na vikao vya watu, siku hizi ni wewe na Mungu. Maana unafikiria kuna mahali dreams zako ni kuona maisha yako yakiwa yamefunguka na yamepanuka. Maana unaangalia ile hali ya pale nyumbani si kupendeza. Na ukiangalia maisha yako pia unaona kuna kitu ambacho hakiendi sawa. Sasa nafaa nijitoe kama mimi. Wana wa Israeli walikuwa wana mtetezi, Elia peke yake.
Amen.
Sasa ukirudi nyuma wewe, hao wengine wote watanaswa. Maliza.
Ndipo Eliya akawaambia watu, mimi nimesalia mimi peke yangu, nabii wa Bwana, Lakini manabii wa Baali ni watu 450.
Nimesalia mimi peke yangu, nabii wa Bwana. Lakini manabii wa Baali Sikiza. Usiogope mwanangu. Hao watu wamekuzunguka, usifikiri ni watu kidogo.
Yes.
Nimekwambia yeye uone majirani huko unachekewa, hata kufika kule nyumbani unachokewa. Lakini hujawahi jua moyo ya watu.
Amen.
Sasa kama anakupigia simu nakwambia nilikuwa nakusalimia. Ukimwambia anaendelea vizuri na pengine amebeba vitu zake akapeleka kwa mganga, amegharamika. Anasikia uchungu kiasi kwamba anavunjika moyo. Ile kazi amekesha nayo usiku mzima.
Yes.
Nimekwambia mimi nimerogwa. Lakini hata uchawi wao haukunifikia.
Amen.
Walienda kuroga. Lakini nikajua niko peke yangu kimwili, lakini kiroho niko na Yesu Kristo.
Amen.
Hautawezwa. Nasema hivi, hautawezwa.
Amen.
Umekutana na vituko vingi. Kama ni kufa ungekuwa kufa kitambo.
Yes.
Fikiria mahali ulipozaliwa, changamoto ulizopitia nazo, mambo umekutana nayo, magonjwa makubwa, maajali umesikia kwa wengine. Haujakufa mpaka wa leo.
Yes.
Sasa mpaka una imani na unamjua Mungu. Uoga wako ni nini? Mama, baba, kijana, msichana, acha uoga.
Yesu. Nataka ufanyike jeshi la Mungu.
Yes.
Uwe komanda kwa ile familia.
Amina.
Manabii 400 wa Baali na mtu mmoja aliyeamini Mungu. Hizo roho za wachawi nani aliziumba? Mungu anaweza kuzifinya kwa sababu ya kuamini kwako.
Amen.
Lakini unapokuwa muoga unazipatia ruhusa.
Yes.
Naongea na mtu nimuweke roho ya ujasiri kwamba asiamini midomo ya watu wala uchawi wa mtu.
Amen.
Kama alinena na tunguri, wewe unanena na Mungu. Aliye na nguvu ni nani? Kama alinena na mizimu, wewe unaongea na Mungu. Aliye na nguvu ni nani? Aliyeongea na bahari, wewe unaongea na Mungu. Aliye na nguvu ni nani? Acha tuone. Endelea.
Na watutolee ng'ombe wawili.
Watutolee ng'ombe wawili.
Wao na wajichagulie ng'ombe mmoja.
Wajichagulie ng'ombe mmoja.
Wamkatekate na kumweka juu ya kuni. Wasitie moto chini.
Wasitie moto chini.
Nami nitamtengeneza huyo ng'ombe wa pili. Na kumweka juu ya kuni. Wala sitatia moto chini.
Endelea.
Nanyi ombeni kwa jina la Mungu wenu.
Angalia. Baba, mama, waje. Waje. Waombe kwa ajili ya ndugu yao. Wewe omba Mungu wako unayemwamini. Yesu unamwamini Yesu. Sasa wale wengine wape ruhusa. Wafanye vile wanataka. Wafanye vile wanataka. Wasione kama watakuweza. Wasione kama watafanya uwe chini. Sijui kama vile nasikia ndani ya roho yangu ndivyo ambavyo nasikia mtu. Mwache aombe. Ameokoka. Lakini maombi yake kwako ni mabaya. Haombi Yesu wako, ana Yesu mwingine. Haleluya. Amen. Si mchawi tu, bali ni adui aliye na roho mbaya. Kwa sababu ana miungu yake. Na wewe huna ubaya naye kwa sababu unamwamini Mungu wako. Hebu nenda tu pole pole. Nenda tu pole pole.
Amen. Nanyi ombeni kwa jina la Mungu wenu.
Si wakatazi, fanyeni vile mnataka.
Nami nitaomba kwa jina la Bwana.
Mimi nami nitaomba kwa ajili ya Mungu wangu.
Na Mungu yule ajibuye kwa moto.
Ndio.
Na awe ndiye Mungu.
Wewe umeokoka. Unaenda Yerusalemu. Hata nenda. Unajua kuna watu ukiwaambia na kuachia Mungu wanaona wewe ni mjinga. Wanakuona mjinga. Wanakuona ufai. Wanakuona una maana. Maana wao wanategemea miungu yao. Lakini wewe ukimwambia na kuachia Mungu, unajua kabisa Mungu niliyemwachia hata muacha salama. Maana ana nguvu.
Amen.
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 Maana ana nguvu. Ana nguvu. Endelea. Ili neno si mara ya kwanza kukuhubiria. Ndio maana unaona nakuendea step by step. Lakini kuna mahali nitakuunganisha na hapo. Endelea.
Eliya akawaambia manabii wa Baali, jichagulieni ng'ombe mmoja, mkamtengeneze kwanza, maana ninyi ndio wengi, mkaliitie jina la Mungu wenu, wala msitie moto chini. Wakamtoa yule ng'ombe waliyepewa, wakamtengeneza.
Wakafanya matambiko yao. Endelea.
Wakaliitia jina la Baali tangu asubuhi hata adhuhuri.
Ndio. Wakakesha usiku na mchana. Wakifanya nini?
Wakisema.
Wakikuroga, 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 wakikutaja.
Amen.
Wakienda vikao vyao. Kuna watu hata kama walikufa, kuna vitu waliachia watu wao. Waliweza wazazi wetu, wanataka kukuweza na wewe pia. Lakini sasa hivi unajua hawa wanaoabudu miungu wa Baali, hata mababu zao walikuwa wanaabudu hiyo miungu. Sasa ukaja kutokezea watu wa kina Elia walikuwa wanaabudu Mungu wa kina Ibrahimu. Sasa wakawa wanapimana nguvu. Haleluya.
Lakini siku zote mtu anayepima nguvu za Mungu na za shetani, sifikiri ataachwa salama. Amen.
Amen.
Nakuhubiria tu simple. Haleluya.
Amen.
Nataka tu uelewe. Kuna mbegu nataka niipande kwako. Kwamba ukiona mtu anaogopa, mtie moyo. Mwambie usiogope.
Amen.
Umetishiwa sana. Kuna vitu unajaribu kuvifanya havifanikiwi. Maana watu wanakesha kwa miungu yao. Lakini siku moja watakufia kwa hizo vitu hizo unazofanya. Unaona? Angalia hapa. Elia aliwapatia chance. Sasa wewe pengine Mungu unamuomba naye amewapatia nini? Alafu Mungu wako aje ajitukuze kwa wakati. Wakati unacheka yeye ana, wakati unafurahi hata watoto wake wanakosa amani.
Yes. E Baali, utusikie.
E Baali, Utusikie.
Lakini hapakuwa na sauti.
Hakukutokezea sauti
wala aliyejibu.
Wala aliyejibu.
Nao wakarukaruka juu ya madhabahu walioifanya.
Kumbe wachawi huwanga wana tabia mbaya. Watu wanaokwendea kinyume. Hata sometimes kama kuna mtu anakuja hapa katika hii kanisa lakini anaombea mtu mwenzake vibaya, mpaka anarukaruka hapa, akidhani Mungu anamjibu. Wakarukaruka. Kumbe ni mchezo tu. Wewe una ulinzi.
Amen.
Wanajaribu kurusha silaha, wanajaribu kurusha midomo, kumbe una ulinzi.
Yes.
Sasa usione ukangaufu ulio nao leo ukaona ni kama Mungu hauna ulinzi ndani yako, ukaona ni kama maroho yako yamefaulu. Hapana, ile ni nafasi amewapatia. Alafu Mungu akianza kukuinua washangae, maana wameshindwa. Amen.
Amen.
Maliza.
Ikawa wakati wa dhuhuri, Eliya akawafanyia dhihaka akasema,
Kwa wakati wa dhuhuri, Eliya akawafanyia mzaha, yani dhihaka, ni madharau.
Mwiteni kwa sauti kuu, maana ni Mungu huyo.
Yaani Mungu wenu huyo.
Labda anazungumza.
Ni sawa sawa na mama anayesema yale mnayofanya endeleeni kufanya, lakini Mungu ana. Unajua wewe huwezi jibu vile, unajibu hivi nimesema mimi. Sana sana unajibu hivyo. Wache wafanye tu. Hata ukiongea na watu unasema ache tu aendelee kuongea. Si unatajwa wewe? Si unasengenywa wewe? Unaelewa kinyume? Wewe unamwambia nawachia na ni kweli. Naachia. Alafu wakati mtu akikuuliza jambo baya, usimjibu baya. Ukitaka kushinda hizi vita, usiwahi kurevenge.
Amen.
Revenge yako iwe yeye hapa.
Amen.
Unaona hii?
Mwiteni kwa sauti kuu, maana ni Mungu huyo.
Mwiteni kwa sauti kuu, Maana ni Mungu huyo.
Labda anazungumza, au ana shughuli, au anasafiri, au labda amelala.
Labda anazungumza, ama ana shughuli, ama anasafiri kidogo, Ya Mungu, huu ni ushari.
Sharti amshwe.
Huu ni ushari. Lakini anakuona uko sawa. Alafu kwa roho yako wewe umejua huyu kwamba anaendelea kinyume, unamwambia wewe endelea tu. Pengine hautaenda kwa mganga mkali. Endelea tu.
Amen.
Mimi nishawahi kuambiwa na mtu akaniambia, wewe ni mkali. Namuuliza ni vipi? Naambia, uko sawa. Siku moja Thomas akaniambia, kuna lakini simtaji. Nimetaja Thomas lakini yeye alimwambia Thomas asimwambie. Akamwambia, unajua mtu fulani alisema hivi. Akasema, yule ukiwa na Mungu usiogope.
Amen.
Utajaribiwa na wengi. Sio mmoja peke yako unayekujua, wengine hata huwajui.
Amen.
Wengine hata unakutana nao hapa Likoni.
Yes.
Kuna vijana utakutana navyo hapa Likoni, kuna vibabu utakutana navyo hapa Likoni, kuna watu hapa Likoni utakutana nao wengine hata ni vijana, kuna watu utakutana nao hapa Likoni hata wengine ni wasichana, kuna watu utakutana nao hapa Likoni wengine hata wajui, lakini wakikuona hivyo wakijua kuna nyota, watataka kutumia nyota yako, lakini nyota yako ina ulinzi, maisha yako yana ulinzi. Wajua wewe usifikirie adui yako ni ule wa nyumbani tu. Hata mwingine unapatana nao hapa, wengine unakutana nao feri unavuka. Unaweza kuwa mzuri dada, mama akakuangalia ukaanza kushikwa na majipu. Unajua wewe hujui, msichana mwenzako kwa hiyo familia yake, kwa familia yao ina karama, akikuangalia anasema huyu ni mrembo kuniliko. Hiyo tu. Huyu kijana ni handsome, ataenda mbali. Kijana nakwambia, unaweza pata ajali ukawa unatembea bila mguu. Hii kitu nakuzungumzia wewe huelewi, lakini kuna wale ambao watu wanaelewa.
Amen.
So ninaongelea nini? Vitu vinavyoendana kinyume na maisha yako. So si kule nyumbani peke yake, bali huku kwa kutafuta pia tunakutana na watu.
Yes.
Na hao watu usifikiri ni wazuri. Kule nyumbani nako kuna mashangazi, kuna wajomba. Usifikiri mamako anapendwa. Hata kama mamako hapendwi, kuna wengine hata ni ndugu zake. Usifikiri babako anapendwa ama ndugu zako anapendwa.
Yes.
Wewe wapi? Wewe unajua watu wewe? Haya. Ninakuongelesha hivi ili ujue thamani ya kuishi ukiwa na Mungu, na unaposimama na huyu Mungu kuna watu unawekea uwepo, hata wengine wanalindwa kupitia wewe, wengine unawaokoa kupitia wewe.
Amen.
Angalia. Unajua unaweza kuwa mtoto wako wewe unamuokoa mama na ajui. Eh? Kijana, huenda ikawa familia yako wewe ndio wanakutegemea.
Yes.
Siku akikumaliza wewe, wale wengine wanakuwa tu tambarare. Rahisi tu. Unaweza kuwa mpenzi au dada zako, hiyo imani ulionayo, kama ni kukufa wangekuwa wameuliwa.
Amen.
Lakini hawajui.
Yes.
Kwa sababu una moyo wewe jiulize, kwa nini ilifika wakati gani ukaanza kumpenda Mungu mpaka ukaamua kuachana na ujana? Unaona una mwito gani wewe? Mungu amekuweka hapo kusaidia wengine, hiyo hiyo damu yako wasaidie. Bwana aliona hao wengine hawajielewi, hawajui na wanawindwa na wanavita. Sasa nitainua nani huyu ataokoa hii familia?
Yes.
Sio kusikia mtu amekoswa na ajali, kuna kitu kilikuwa kikupata, magonjwa ndo haya. Lakini unakuta tu unaweza kuenda hospitali na ukakunywa Panadol ukapona. Ukadhani Panadol ndio imekuponya. Kumbe kuna Christine alikuwa anakuombea. Sema kumbuka familia yangu.
Amen.
Kahoma kanaenda bila mwenye kujua. Roho ya mauti ilikuwa ikupate inaondoka bila kujua.
Amen.
Nimekwambia leo na kuhubiria tu taratibu uelewe. Amen.
Amen.
Wanaokuwinda ni wengi na wanaokutakia mabaya ni wengi. Wacha nikwambie, kama kuna watu wanakupenda ni kidogo sana. Kitu kibaya ndio kinaenea, lakini kizuri kinafunikwa.
Yes. Ndio.
Nimekwambia hata usiangalie ule uzuri unaopostiwa postiwa. Siku akiwa mgonjwa sana, akiwa amefura fura masura, posti anafikiria. Yaani aliposti.